Sema uongo. Eh? Vipi kama Mungu akikuita kukuuliza kwa nini umelitumia jina lake mahali ambapo ulikuwa unathibitisha uongo wako kuwa ni kweli? Utafanyaje mtu wangu? Karibu kwa Ibonge moja la tambala mtu wangu linaitwa I Swear to God. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kuna huyu dada anaitwa Yinka, ni mfanyabiashara wa bidhaa kwenye hii supermarket ndogo hapa, biashara ambayo amechangia mtaji na rafiki yake Ada. Sasa Yinka anauza sana bidhaa kwa wateja wake, lakini lazima zipambe sana bidhaa zake aisee. Anaweka uongo mwingi mno, lakini kwenye uongo anasindikiza na kuapia. Lazima apie kwa kila mteja. Huyu mzee amekuja kutafuta mafuta ambayo atapaka ndani ya wiki moja tu kipara chake kiote nywele na nini. Kwa Yinka hakuna kinachoshindikana. Akasema haya mafuta ukiyatumia na apia kwa Mungu wangu, ndani ya wiki moja tu unakuwa na nywele ndefu hadi kwenye makalio. Mzee naye yumo tu anakubaliana na maneno ya Yinka. Ada anaelewa huu ni uongo mkubwa mno ambao unafanywa na Yinka, lakini Yinka haachi hata mara moja mazee. Mzee akauliza, kwa hiyo nakunywa haya mafuta? Hapana mzee, unayapaka kwenye kipara chako, para lako hilo, paka mara mbili kwa siku, zikichelewa sana kuota paka mara tatu. Kama haitoshi, Yinka akamuuliza kama anahitaji mafuta ambayo atayapaka kwenye ngozi yake arudi utotoni mazee, yani ngozi yake iwe laini kama mtoto. Akasema yapo pia. Yani Yinka akianza kuipamba bidhaa yake hauwezi kuchomoka hata mara moja. Chukua ya mafuta mzee, na pia kwa Mungu wangu kabisa, ukiyatumia wiki moja tu nywele zako zinakuwa kama za Kibrazil. Mzee alivutiwa sana na maneno ya Yinka, kwa hiyo akanunua yale mafuta mazee. Yani kila mteja aliyekuwa anakuja hapa dukani kununua bidhaa, Yinka alikuwa anamdanganya inafanya kazi vizuri hadi anaapia kwa Mungu wake mazee. Yani bibi alikuwa anaapia kwa kila mteja, yani ule uongo wake, hadi kuna wakati Ada alikuwa anaamua kumshtua tu, kwamba unadanganya sana, umezidi. Sasa Yinka alikuwa ni mtu ambaye anapata wateja wengi mno, alikuwa anauza kama mpumbavu mazee. Ada akamwambia, utaendelea kuwadanganya wateja wako hadi lini? Hauoni unaharibu jina lako? Kwa hiyo mimi ni mwongo sasa hivi? Unaelewa kuwa huu mdomo wangu mzuri unawafanya wateja waje kununua bidhaa mara kwa mara hapa? Hadi ikabidi awe mpole tu aungane naye na nini, maana pesa naitaka mazee. Noma sana hii. Sasa huyu mchizi ni mpenzi wake Yinka, huyu anaitwa Tayo. Mchizi anampenda kinoma Yinka, lakini Yinka yeye yupo naye kwa sababu ya chenchi zake tu, wala sio mapenzi ya kweli. Kwenye mahusiano yao yote Yinka hajawahi kumruhusu mchizi kabisa aingie ndani kwake. Hadi kuna muda mchizi anahisi pengine hapendwi na nini, lakini bibi anaapia kabisa kwamba anampenda kinoma Tayo, licha ya kuwa anajua kabisa moyoni mwake anasema uongo. Yaani Tayo akiapiwa tu anaamini kabisa kuwa anapendwa na bibie. Kwa hiyo mchizi anaridhika kabisa, anaamua kurudi tu. Lakini mchizi anampenda kinoma Yinka. Sasa leo Ada akasema anamkubali sana shemeji yake Tayo, lakini Yinka yeye anasema hajampenda, yupo naye kwa sababu ya kikazi tu, kwa maana anahitaji pesa kwa mchizi. Ada akauliza kwa nini umwachi? Yinka akasema ataendelea kubakibaki naye kwanza hadi pale ambapo atakapompata mtu atakayempenda zaidi. Bibi akauliza haya, Valentine inakuja, upo single na mimi nipo single, kama vipi tutafutiane zawadi tu au unasemaje? Sasa pale pale akaja huyu madamu hapa anatafuta zawadi kwa ajili ya mpenzi wake. Bibi akasema usijali, hilo limeisha, nakupa perfume, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ukimpa naye kupenda atakupenda milele. Noma sana hii. Sasa Tayo wanampenda kinoma Yinka, haiwezi kupita siku bila kuongea naye na nini, mwana anamsifia kinoma na anasema hivi, unajua kwa nini Solomon alioa wanawake wengi? Bibi akauliza kwa nini? Kwa sababu hakukutana na wewe, angekutana na wewe basi angeoa wewe tu. Basi bana, leo kwa mara ya kwanza Yinka anaenda kumtembelea mpenzi wake nyumbani kwake. Basi anajilemba kinoma na nini, kupendeza kwingi mno. Akasema gauni anazovaaga huwa anauziwa kwa bei kubwa mno huku mtandaoni, na bei ya chini anauziwaga 40,000. Hadi Ada akashangaa, yani gauni tu unauziwa 40,000. Basi bana, baada ya muda Yinka akafika nyumbani kwa Tayo. Sasa kabla ya yote ikabidi wapige mnyweso kwanza na nini, kutoana aibu na nini, noma sana hii. Sasa bibie huwa hapendi kabisa kupiga mabusu ya mdomo na Tayo, yote kwa sababu hampendi mchizi na nini, lakini akamruhusu amfanyie chochote ambacho anakitaka, lakini sio kumpiga mabusu ya mdomo mazee, noma sana hii. Sasa nikwambie tu kwamba kama unataka kujua mwanamke wako anakupenda kweli, mpige busu la mdomo. Akikukubalia tu jua brother unapendwa, akikukatalia ujue kabisa haupo moyoni kwa huyo bibie, upo naye tu kwa sababu maalum. Lakini mjue huu ni mtazamo wangu mimi kwa Yinka. Usije ukasema niliwaambia mwachane na wapenzi wenu. Noma sana hii. Sasa mchizi alipoanza kazi yake ya kutembelea mbuga za wanyama, ikabidi aulize, unafurahia eh? Na pia kwa Mungu wangu na enjoy mno. Lakini uhalisia ni kwamba Yinka anataka mchizi amalize mapema ili aendelee na mishe zake, maana ampendi kishenzi yani. Sasa pale pale Yinka kazima, akajikuta yuko kwenye eneo moja tofauti sana mazee. Yani sehemu ambayo imejaa weupe weupe tu. Ikabidi aulize, niko wapi hapa? Nimeingiaje hapa? Hapa ni mbinguni, nimekufa. Ikabidi ajitulize kwanza, alikuwa anahisi ni ndoto mazee. Kumbe Yinka yupo mbinguni aisee, na nyuma yake amesimama malaika. Ikabidi aulize, wewe ni malaika? Nafanya nini hapa? Nimekufa, hapa ni mbinguni. Subiri, wewe ni malaika Gabriel au malaika Michael? Nimeingiaje hapa? Haya, habari ya jioni malaika. Akaambiwa hapa hakuna majira. Pale pale akasikia Sauti ya Mungu inamuita. Alishtuka kinoma yani. Mungu akamuuliza, unajua kwa nini uko hapa? Kwa sababu nimekufa. Kwani nimekufa? Kwani nimekufa? Kila kiapo ambacho alikuwa na kiapa mbele ya wateja wake kuonyesha uongo wake kuwa ni kweli, alikiona hapa. Yani skrini kubwa ilionyesha madhambi yake yote. Hebu just imagine uko mbinguni alafu unaonyeshwa hiki kitu. Eh? Yani makosa yako yote ambayo uliyofanya duniani Mungu anakuonyesha kwamba hebu angalia hapo ulifanya hiki, angalia hapo ulifanya hiki. Kuna madhambi mengine ya aibu tutatesekaga sana huko mbinguni. Bibi alikuwa anaapia hadi kwenye mapenzi mazee, yani kwenye uovu wake wote alikuwa analitumia jina la Mungu wake. Bibi akasema hata hivyo sijasema sana. Mungu akamwonyesha zingine tena, si zipo tu kwenye tepu, karekodi kwenye flash, sijui kwenye nini hapo. Alikuwa na hapa hadi Mungu mwenyewe anashangaa mazee, yani kila uongo aliokuwa anaufanya lazima apie. Huyu bibi alikuwa muongo huyu, noma sana yeye. Yani ilifikia hatua hadi malaika mwenyewe akachoka, maana hakuna mtu mwongo duniani kama Yinka. Na kwenye uongo wake alikuwa anaapia kwa jina la Mungu, yani anadanganya na bado anaapia jina la Mungu ili kuthibitisha uongo wake kwamba ni kweli. Hivi ushawahi kudanganya hadi malaika mwenyewe akahuzunika? Ndio hii ya Yinka sasa. Na imani kuna watu wengi tu ambao ni waongo na wanatumia jina la Mungu kama Yinka tu hivi. Yani bibi akatumia jina la Mungu hadi akaitwa kwenye VAR ya mbinguni, na bado Yinka akasema sio sahihi. Yani bibie ni muongo vibaya mno, hadi anabishana na VAR ya mbinguni. Malaika akasema tumethibitisha hilo. Mungu akasema umekuwa ukiliita jina langu mara zote. Malaika akasema ni kosa kubwa sana kutumia jina la Mungu wako kuthibitisha uongo wako. Unafurahia hilo? Mungu akasema kuanzia leo umefungiwa kutumia neno na hapa kwa Mungu wangu. Sawa, usilitumie jina langu vibaya tena. Ukisema hivyo maisha yako yataishia hapo. Yinka alikuwa haamini kabisa, anajikaza kucheka kinoma yani. Akauliza maisha yangu yataisha kivipi? Alikuwa anacheka huyo. Malaika akamwambia atakufa mazima. Mungu akasema utarudi duniani. Bibi akasema asante mkuu, na pia kwa kidogo ajichanganye tena. Siwezi kusema hivyo tena, sitasema tena hilo neno na pia kwa Mungu wangu sehemu yoyote ile sitalitaja. Mungu akasema unapaswa ukiri uongo wako kwa watu watano ambao uliwadanganya na ukaapia jina langu. Malaika akasema atamsindikiza, kwa hiyo popote ambapo ataenda duniani atakuwa na huyu malaika mazee. Kwa hiyo ikabidi wasepe tu, noma sana hii. Huku Yinka alikuwa amezima mazee, Tayo alikuwa anahangaika kumwamsha na nini. Baadaye hali ya bibie ndio ikarudi tena. Mchizi akasema umeniogopesha sana, nini kimetokea? Yinka akasema nilifikiri naota. Ikabidi aulize nimezimia kwa muda gani? Kama sekunde 30 hivi. Yinka hakutaka kabisa kubaki hapa na nini, ikabidi asepe nyumbani tu, maana hali si shwari mazee. Sasa Yinka bado haelewi ile ni ndoto au uhalisia eh? Hadi aliporudi nyumbani bado alikuwa anajiuliza tu. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati anavua nguo hapa chumbani akamwona malaika mazee. Hey, alipiga kelele kinoma. Ikabidi aulize umeingiaje humu ndani? Nilikwambia nitakusindikiza, lakini ilikuwa ni ndoto. Haikuwa ndoto. Kwa hiyo utakaa na mimi, maana mimi nina mpenzi wangu ana misuli huyo, anapiga watu vibaya mno na hataki mwanaume yoyote anisogelee. Malaika akasema atakuwa naye muda wote, yani kuna wakati ataonekana na kuna wakati hataonekana kabisa. Yinka ikabidi avae nguo zake kwanza, maana hawezi kuendelea kuongea yupo uchi mazee. Ikabidi aulize utakaa hapa kwa muda gani? Hadi pale ambapo utakiri dhambi zako mara tano. Dhambi tano zipi tena? Mrs. Kuka, yule mteja wako wa siku zote. Yinka akakumbuka aliwahi kumdanganya kuhusu bidhaa wakati anamuuzia, alikuwa anaapia kabisa kuwa zile dawa zinafanya kazi vizuri tu na zitamsaidia kama anavyotaka. Sasa dawa ambazo alikuwa anauzia Mrs. Kuka ni za kumfanya mume wake asiendelee kuchepuka mazee, lakini ulikuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo anapaswa kumwambia ukweli kuwa alikuwa anamdanganya. Hofu ya Yinka akimwambia tu Mrs. Kuka ataacha kuja kununua vitu dukani kwao na nini, na atakuwa amepoteza mteja mazee. Malaika akamwambia ukweli unaweza usikupe faida, lakini una thamani kubwa sana kwako. Kwa hiyo mission ya kwanza kwa Yinka ni hii mazee. Sasa upande wa pili Kutayo bado haelewi nini ambacho kilimtokea Yinka na nini, yani amekuja wapige mikitu hapa na nini, lakini ghafla tu mwanamke amegairisha ameondoka. Mshikaji wake akahisi pengine Yinka ana mwanaume mwingine na Tayo ni mchepuko wake, ndio maana pengine anamzingua hivi. Noma sana hii. Tayo.